Wafanyakazi wa kampuni ya Pre-Plan Investment wamewataka wananchi kushirikiana vyema katika kudumisha usafi wa mazingira ili kudumisha maendeleo mazuri ya mazingira nchini. Wameeleza hayo walipokuwa katika harakati zao za kila siku za usafi wa mazingira huko wilaya ya Mjini Unguja.
Kwa hiyo lengo langu kubwa ni kufanya usafi, lakini pia kuwaelimisha wananchi kuhusu usafi ili tuishi kwa amani, ili tupate uchumi wa bluu, ili mazalia ya samaki yaongezeke na hatimaye tupate samaki wa kutosha. Mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais, amefanya miundombinu kwa wingi sana, amejenga mashule huku, skuli mbalimbali kazijenga, anajenga mabarabara, anajenga mahospitali, yote hii kwa nia njema. Huku mabarabarani taa zinawekwa na kila mahala patakuwa panaangaza. Sasa wananchi wenzangu, kwa nini tutupe takataka kwenye magiza magiza? Kwa nini tutupe takataka kwenye vyanzo vya maji? Kwa nini tutupe takataka kwenye mitaro inayopeleka maji baharini? Hayo yote ni matatizo. Hayo yote yanaashiria uchafuzi wa mazingira, na uchafuzi huu sasa hivi tunaweka katika kila nyanja, tunaiweka katika makemikali, tunaiweka katika kutupa matakataka hovyo, taka ngumu ambazo hizo taka ngumu zinatakiwa zikapelekwe sehemu yake kwenye madampo, na sio kutupa kwenye mifereji, na sio kutupa mabarabarani, na sio kutupa kwenye sehemu zetu tunazoishi. Kwa hiyo mimi ninawasihi sana wananchi, tujitahidi tufanye usafi, tujitahidi tuzoe takataka. Gari tunalo mnaliona hivi, gari kubwa kabisa la kubeba, la kuzoa takataka, na sisi tuko hapa miaka na miaka, tutaongeza magari mengine, tutafanya kile tunavyofanya, tutasafisha mabarabara yote, tutapita kuzoa takataka mahotelini, tutapita masokoni, kila mahali, ili mradi tu mji huu uwe umeimarika katika swala zima la usafi.
Tutunze mazingira, sababu mazingira ni yetu sote. Mazingira yakiharibika wote tutaathirika. Kwa hiyo kikubwa tutunze taka, tutupe taka kwa maeneo ambayo yametengwa na tuweze kuweka taka maeneo ambayo yameratibiwa. Tusitupe taka ovyo mabarabarani.
Tumekuja kuliweka jiji la Zanzibar kuwa safi na tumekuja kuungana na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuliweka jiji hili la Zanzibar kuwa safi. Pia tunashukuru kuona Rais ameweza kutengeneza mabarabara Zanzibar, shule. Kwa hiyo tumefurahi sana kuona jiji la Zanzibar linavyoenda kuwa safi, na sisi pia tunaungana naye kwa ajili ya kufanya hili jiji liwe safi la Zanzibar.
Kama siku ya leo tumeanza na hii mfereji, kwa sababu mfereji tunajua ni mfereji unaopitisha maji masafi, lakini mfereji huu kwa sasa umegeuzwa kuwa kama damu. Kwa hiyo sisi tuko hapa katika kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais hataki masuala ya uchafu, anataka jiji liwe safi. Kwa hiyo sisi tuko hapa katika kumuunga mkono Mheshimiwa Rais ili jiji liwe safi.
Kwa upande wake, mshiriki Hassan Ali Hassan amesema atajitahidi kuweka mazingira safi na kuhamasisha wananchi kuweka mazingira safi pamoja na kuwapa elimu jamii inayowazunguka.
Barabara inataka usafi zaidi, kwa hiyo hamasa tunawapa kutokana na kufanya usafi huu, ili na wao wapate hamasa ya kuwa wasitupe taka ovyo katika mitaro, katika njia tunazofanyia usafi, katika maeneo mengine, hata majumbani kwetu. Kuanzia tunaambiwa kwanza tuanze usafi majumbani kwetu, tanifahamu, halafu tufuatie mahali mwingine. Tukiona mtu katupa taka kwenye eneo husika kama hili la barabara ambalo tunalifanyia sisi usafi, basi sisi tunatakiwa tumwite pembeni au kote kitu alichokitupa akiweke pahali panapohusika. Tanifahamu? Kufanya usafi huu tunatia hamasa tena vile vile ya jamii iliyotuzunguruka, majumba. Maana mtu atatoa taka majumbani kwake atatupa ndani ya mitaro, ushafahamu, atatoka na kitaka ndogo tu atatupa barabarani. Utanifahamu, barabara ni usafi na Mheshimiwa Rais anatujengea barabara haya, utanifahamu, kwa ajili ya wananchi sote, si kwa kuwa kajitegemezea yeye, kwa kuwa ndio ajionyeshe kama yeye. Ala, Mheshimiwa Rais kaweka mambo haya mabarabara kutufaa sisi sote, ili sasa tutunze barabara hii, tusiweke uchafu, utanifahamu, ili tuizidi kuitunza, izidi kuwa nzuri zaidi.
Ali Haji Abdallah, ASAM Online TV.